Today is a big day for Kelvin's family. We're here because we started a case around 7 months ago. A friend of Kelvin called me and told me that they had issues with having his body released for burial because the family was owing quite an amount. And we tried negotiations with the family and approached the hospital, but when that failed, we proceeded to go to court, and we got orders recently to have his body released for burial, which is happening today. And I want to say that with certainty, the law is very clear on holding of dead bodies. UK precedent, US precedent, Canada precedent, that a dead body, no matter how long you hold it, will never be security. So I'm even calling upon institutions to know that when they do that, they are committing an illegality. Just because it is not codified in our laws, yes, it does not mean that they are allowed or permitted by the law to do it. I will be tabling a bill in Parliament. It is at the Speaker's office right now, waiting to be committed to the health bill, to the health committee, so that it can be brought to the floor of the House, where I'll be seeking support of members from across Kenya, because I believe this is not an issue of Kirinyaga only, it is an issue of all citizens of Kenya who are poor and who cannot afford proper medical attention. We also know that there was a case of a child with a fork jembe who could not be attended to before paying a requisite fee. And that bill addresses the same issue, that someone should be treated prior to demanding for money, because we must value human life and we must also respect the dead. And at the end of the day, I believe that it is the people of this nation who will be needing these services, and as leaders, it is our duty to take it upon ourselves to ensure that the institutions that commit or propagate those illegalities are dealt with by the law.
What are the particulars of your bill? What does it entail?
The bill entails amendments to the Healthcare Act, and specifically Section 7, and it says that any private or public facility cannot hold a dead body as security. And if they do so, they will be committing a crime and will be liable to a fine of 3 million shillings or 6 months in jail. So we will be going after the practitioners who are perpetuating that illegality. I think I'd like to clarify, the hospital is a parastatal. So when we reached out to the government, they claimed that they had ceded the ownership to some private owners. So that is why my bill addresses public and or private facilities. We are going after everyone in the medical world who thinks that they can commit illegalities and continue to take advantage of people's grief. Because, I mean, with all due honesty, it is not fair for the family to wait for 7 months to lay their kin to rest. That family did not have any money to pay the bill that was pending before the hospital. The hospital did an assessment. They were very much aware of the capability, financial capability and capacity of the family. So at the end of the day, you know, Kelvin has been released, he has been laid to rest, and as long as the proper procedures are followed and there is certainty that the family is not capable, let the kin be buried so that at least people can have some rest.
Kwa majina ni Patrick Mugo, mimi ni rafiki ya Kevin Maina ambaye alituacha mwanzo wa mwaka huu around February, na tuko hapa kwa sababu mwili yake imewachiliwa leo baada ya wakili Njeri Maina ambaye pia ni women rep wa Kirinyaga aliingilia kati na akaenda kotini, ndio leo ameweza kupewa hiyo, aliweza kupewa juzi hiyo court order na mwili ikaachiliwa. So wale wako nyuma yangu hawa ni marafiki zangu pia, wote tulikuwa nao Baricho High School. Tumesomea hapo Baricho. So Kevin Maina amewacha familia ya watoto wawili na mke mchanga. So sisi kama watu wa Baricho High School tungeuliza pia serikali inafaa iangalie mambo kama hii, wakati mtu ameaga, unafaa mnaachilia mwili yake, kwa sababu pia familia inapitia mambo magumu, kwa sababu pia sio rahisi kuachwa na mtu wako, na pia mnaambiwa mlipe. Kama Kevin alikuwa anaambiwa alipe karibu milioni 2 na familia haijajiweza.
So tunashukuru pia wakili na nimeshukuru pia wenzangu wale wamekuja kusimama na Kevin na familia yake.
Hiyo miezi 7 imekuwaje kwa hiyo familia?
Kwa hiyo miezi 7 tumejaribu kuform group za WhatsApp group, tukajaribu kuchanga huko mashinani, lakini pesa haikutosha kwa sababu hapa hospitali walikuwa wanataka around 1.5 million, 2 million hapo. So isipokuwa ni hiyo kutoda, hatungeweza kuzika Kevin leo. Asante.
Kwa majina naitwa Chris Murimi. Kama mlivyosikia hapa tulikuwa tumekuja kwa ajili ya mmoja wetu ambaye alituacha, na tunamshukuru sana kiongozi wetu wakili, hasa kwa kuingilia kati na kuhakikisha ya kwamba shughuli ya leo imeweza kufanikiwa. Na naomba viongozi wetu hasa wakili, kiongozi wetu anapowasilisha mswada ambao ako nayo tumuunge mkono, ndio watu walio na mashida kama yenye tumepitia kwa ajili ya mmoja wetu hasa waweze kusaidika. Asante. Hasa kama tunavyojua, uchumi wetu, watu hawana pesa kabisa. So familia wamepitia shida kubwa, kwa sababu kuachwa na mmoja wa familia kisha ako na bill kubwa ya hospitali, kujaribu kuchanga hiyo pesa, watu hawana pesa kabisa. So imekuwa ni shida kubwa, wamepitia masaibu mengi na hasa ni kilio kikubwa kwa familia.